Katika kutayarisha vibibi tuna mahitaji hapa pamoja na vipimo. Utahitaji mchele vikombe 2, utahitaji tui la nazi kikombe 1.5, utahitaji mafuta kijiko kimoja cha supu, utahitaji hamira vijiko 2 vya chai, utahitaji unga wa ngano kijiko kimoja cha supu, utahitaji hiliki kiasi ile unapenda wewe, na sukari vile vile 3/4 au kikombe moja. Unahitaji mchele vikombe 2, utahitaji tui la nazi kikombe 1.5, utahitaji mafuta kijiko kimoja cha supu, utahitaji hamira vijiko 2 vya chai, utahitaji unga wa ngano, utahitaji kijiko kimoja cha supu. Hapo pima iliki kiasi upendavo wewe na sukari 3/4 au kikombe moja. Na baada ya kujua mahitaji na vipimo, tutaangalia namna ya kuweza kutayarisha na kupika. Na kwanza kabisa unaanza kwa kuosha na kuroweka mchele usiku mzima ndani ya maji baridi. Kisha baada ya hapo unamimina vifaa vyote isipokuwa sukari ndani ya mashine ya kusagia blender, na usage mpaka mchele uwe laini. Mimina ndani ya bakuli na ufinike. Mimina ndani ya bakuli na ufunike, kisha weka pahali penye joto ili mchanganyiko ufure. Ukishafura, mimina sukari na changanya vizuri. Ukiona mchanganyiko ni mzito sana, ongeza maziwa kidogo. Weka chuma kipate moto. Weka chuma kipate moto. Paka mafuta au samli kidogo kwenye chuma, kisha mimina mchanganyiko kiasi, kuunda duara na ufunike. Utazame ikishaiva upande mmoja, geuza upande wa pili mpaka iwe tayari. Endelea mpaka umalize mchanganyiko wote. Panga kwenye sahani na tayari kuliwa. Msikilizaji, nitaanza tena namna ya kuweza kutayarisha na kupika vibibi vyetu. Unaanza kwa kuosha na kuroweka mchele usiku mzima ndani ya maji baridi. Ukisha mimina vifaa vyote isipokuwa sukari ndani ya mashine ya kusagia ni blender, na usage mpaka mchele uwe laini. Okay? Mimina ndani ya bakuli na ufunike, kisha weka pahali penye joto ili mchanganyiko ufure. Kisha fura, mimina sukari na changanya vizuri. Ukiona mchanganyiko ni mzito sana, ongeza maziwa kidogo. Weka sufuria kipate moto. Paka mafuta au samli kidogo kwenye sufuria, kisha mimina mchanganyiko kiasi, kuunda duara na ufunike. Utazame ukishaiva upande moja, angalia vile utageuza upande wa pili mpaka iwe tayari. Endelea mpaka umalize mchanganyiko wote, panga kwenye sahani na tayari kwa kuliwa. Saa 4 na dakika 21, msikilizaji, tunarudi na mada yetu ya leo na kusihi usiende mbali.